Kweli kweli. ACT Wazalendo, bado hii haijakolea. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asanteni, inshallah iendelee kweli kweli. Ndugu naibu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa jimbo, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanachama, wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Na mimi kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutujalia uzima tukakutana leo Bumbwini. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru watu wa jimbo la Bumbwini. Niwashukuru kwanza kwa michango yenu ambayo kwa kupitia michango hiyo tuliweza kufanya mkutano wetu mkuu, na kwa kupitia mkutano mkuu tukakamilisha safu ya uongozi wetu kitaifa baada ya mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif kutimiza ada ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamhitaji, ikafika siku yake akatuachia harakati hizi. Lakini pia niwashukuru kwamba kwa kupitia wajumbe wenu mkanipa kura za kutosha, mkanichagua kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Nashukuru kwa imani hiyo, na nilishatangulia kushukuru zaidi kwa ile wa serikalini. Kwangu mimi ilikuwa ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa kwa sababu Maalim kwangu mimi naona alikuwa mkubwa zaidi kuliko hiyo nafasi aliyokuwa nayo serikalini. Mtu ambaye alijitolea akatoa nafsi yake, na mimi huwa ninasema ni kama vile Mwenyezi Mungu alitupa kiumbe chake kile atutumikie. Ilikuwa kama ni hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, naye mwenyewe akakubali kuyaweka maisha yake kama wakfu, kwamba tutumie tufaidike nayo kwa ajili ya jambo muhimu la nchi yetu. Kwa hivyo wenzangu aliponiambia, nikasema yote niliyokuwa nayo nisingeyapata kama si nchi yetu. Sasa mimi nimepata angalau, alhamdulillah. Lakini kwa dalili hawa wenzetu wanaokuja, sioni dalili kama wanaweza kupata kama hatukujikaza tukafanya harakati, tukarudi katika misingi ya kuendesha nchi yetu. Kwa hiyo kwangu mimi niliona hili ni jambo kubwa sana, na ndio maana ilipokuja wakati wa kugombea nafasi ya chama nikasema tunaambiwa na wazee, ukipendwa jipendekeze, au sivyo? Na ukiaminiwa jiaminishe. Kwa hivyo mlinipenda na mkaniamini kwa ile nafasi ya serikali, na mimi nikasema lazima nirudishe mapenzi yale, nirudishe imani ile kwa kuwaambia kwamba jamani, kwa dhati kabisa, miguu yote miwili niko tayari tuendelee na harakati hizi. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa hilo, lakini niwapongeze. Jambo la nne, niwapongeze hasa watu wa Bumbwini, maana katika alama za harakati hizi Tokea zimeanza, usipoitaja Bumbwini wewe utakuwa mgeni. Huwezi kuiacha kuitaja Bumbwini, maana ni ya watu wanaojijua, wanaojifahamu, wanaojielewa. Na mimi huwa nasema ni katika walimu wanaotusomesha waliovunjika moyo, wapo wengine waliokata tamaa, wapo wengine waliona teke lilikuwa kubwa mpaka leo hawajazinduka. Lakini nashukuru kwamba kwa Bumbwini waliozinduka wengi, waliokuwa hakutetereka wengi, waliokuwa hakukata tamaa wengi zaidi. Na ndio maana wanasema kwamba katika walimu wa mambo haya basi huwezi kuitaja Bumbwini. Na mimi nashukuru kwamba leo alhamdulillah nimepata fursa ya kuwa mbele ya walimu, maana na mimi pamoja na wenzangu kuniamini, lakini bado itabaki kwamba mimi si maalim. Hata kuigiza maalim siwezi kuigiza maalim. Mwenyezi Mungu huwaleta watu kama Maalim Seif, hawazaliwi kila karne wala hawazaliwi kila siku. Ilikuwa ni karama Mwenyezi Mungu kazi pitisha kwake, lakini kaondoka, na anasema Waswahili paukwa pakawa. Lakini zaidi ni kwamba alipoondoka alikuwa na jambo kubwa ambalo alilisimamia na kalisimamia kwa ajili ya nchi yetu. Na sisi tuliochukua dhamana hatuwezi kuwa kama yeye kwa akhlaki yake, kwa karama ambazo Mwenyezi Mungu kampa, lakini lazima tufate njia ambayo yeye katuonesha. Tusipofata hiyo, tutakuwa tunawakosea nyinyi mliotuamini, lakini tunamkosea na yeye ambaye alitoa umri wake wote kusimamia jambo hili la haki ya watu wote. Kwa hivyo katika hilo mimi nataka niwaahidi kwamba inshallah siwezi kuwa kama yeye, lakini jambo moja la uhakika ni kwamba najua kwa 100% alichokuwa kikisimamia, na niko tayari pia kwa 100% kusimamia alichokuwa akikisimamia, na ndio sababu leo nipo hapa. Ingekuwa si hilo, kama alivyosema Mheshimiwa Jussa, labda ningekuwa sasa hivi napigwa na baridi huko kwa wenzetu. Sasa tumeanza kazi tokea uchaguzi tumefanya tarehe 29 Januari, lakini kuanzia tarehe 2 Februari mpaka leo tumo katika harakati zile ambazo mmetutuma. Tumepita Mwingi tarehe 2 mwezi wa pili tulikuwa na kikao pale Vuga, tarehe 12 tukaenda Pemba, 22 tukawa na kikao tena Vuga, 26 Februari tukawa na kikao Majidi pale kuzungumza na viongozi wetu wa Unguja, kuambia sasa tunaanza kuja kwenye majimbo na matawi, kwa sababu kwanza chama chetu kimeamua kwamba mwaka huu 2022 ni wa kuimarisha chama. Kwa hivyo, na kama alivyosema hapa katibu organization kwamba tokea tarehe 5 tumeanza ziara hizi na leo hili ni jimbo la 14. Na kesho inshallah tutamalizia na wenye nchi ya kina mama, tuzungumze nao, tupeane kazi ili safari ipate kuendelea. Sasa katika haya tunasema kutokana na hayo mapito tuliyopita na mwelekeo tunaotaka kwenda, mambo mawili tunayafanya kila tunapopita, kwa sababu tunaamini ndiyo yatakayotusaidia kurudi kwenye mstari kuelekea kwenye safari yetu. Wazee wangu, ndugu zangu, safari inshallah ni nyeupe, itategemea sisi wenyewe. Wanaisoma alama za nyakati Maana hii haitaki nujumu. Hii inataka uwe na macho tu. Na Waswahili wana msemo, macho si mboni. Au vipi? Macho si? Macho ni moyo. Macho ni tafakuri. Kwa kila atakayekaa akatafakari atajua kwamba hii njia nyeupe. Lililobakia sasa sisi tupitishe yale yanayotakiwa ili tuweze kuikamilisha. Kwa hivyo la kwanza tunalofanya, mimi namshukuru sana Mheshimiwa Jussa hapa, katukumbusha, amesikia ladu ilikolea au imekolea nazi, imekolea na sukari. Na anasema mwenyewe hapo bado anapigwa mafungu kuunga mkono juhudi, sijui kuunga mkono. Sisi tunasema kama hatukudai sisi ACT Wazalendo tunayoyafahamu yanayotuuma na tunaowakilisha wananchi, hakuna mwingine atakayedai. Dhamira hiyo hatuioni, haipo, na ndiyo yanayopelekea, kwa sababu wenzetu nao uko bara hawana dhamira hiyo. Wao dhamira yao ni kwamba ifike, na wanasema Mwenyezi Mungu, sijui sisi tunataka Mungu atuletee kitu gani, lakini wanasema watu hadharani. Tumewahi kumsikia Lukuvi kasema hadharani, fawahisha, kwamba hii Zanzibar sisi lazima tuidhibiti. Mmemsikia Samuel Sitta akasema hadharani fawahisha. Sasa hiyo ndio, na vitendo vingine vinavyofanyika vinaonesha hivyo. Sasa wenzetu tunaoona wengine hawana nia hiyo, kwa sababu wao hawamo kwenye siasa, kwa sababu ya Zanzibar. Watu wanatafuta kwa sababu ya nafsi zao, kwa sababu ya matumbo yao. Watu naambia kwamba wengine bahati mbaya sana Mwenyezi Mungu kawapa akhlaki ya vunja jungu. Maana ule vunja jungu Mungu kampa mtihani mkubwa kweli kweli. Mnaujua mtihani gani? Ule mshipa wake mkubwa wafahamu, kauti ya tumboni. Kwa hivyo wakati ukifika, akina mama mtanisamea, akifika bana yule anatafuta mtoto, basi kile kichwa hukatwa. Wapi? Kakwajuliwa, katupwa kule. Lakini mwenyewe akaendelea na shughuli yake. Shida akimaliza sasa, anatafuta pa kutia chakula, hapaoni, maana kichwa ndo hakipo. Lakini mengine aliweza kuendelea nayo kwa sababu ule mshipa wake uko tumboni. Kwa hivyo hata kichwa kilipokatwa hakuathirika na hayo. Lakini kaja kaathirika wakati sasa anataka kula, anatizama kumbe hana mdomo. Kwa hivyo yeye huuliwa na nini? Na njaa. Hilo hilo tumbo alotiliwa fahamu ndio mauti yake. Maana huuliwa na njaa, kichwa hakipo bwana. Na kwa hivyo mdomo haupo. Nini akufanya hivyo? Kwa sababu yeye hutaka yule bwana akishakufa ndio kwenda akataga kwenye ule mwili wa yule bwana, hutoa sehemu akataga, wale watoto wakianguliwa wakaanza kumla yule baba yao. Na ndio mipango Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Lakini kuna ibra kwetu. Ukiwa na wenzako mshipa mkubwa fahamu ukiingia tumboni hata waumiza. Ndio yaliyopo hapa kwetu, kwa sababu ilitokea fursa ya kuyarekebisha haya kupitia bunge la katiba. Na kwenye ile katiba inayopendekezwa kuna haya haya ambayo leo tunayalalamikia, na watu wakawa tayari kuyaunga mkono yale yale. Sasa unajiuliza, huyu mtu mtihani gani huu wavunja jungu? Ni mtihani wavunja jungu.
Kwa hivyo dhamira yetu ya kwanza sisi tunasema kwamba bila ya nchi hii, bila ya Zanzibar kuwa na mamlaka, kuwa na haki zake, haiwezi ikaendelea. Tusidanganyane. Tutakuwa taasisi tu labda ya kupokea misaada na kuigawa. Nchi haiendi hivyo. Na kwa sababu ya kukosa haki hizo ndio tunashindwa kujipanga kwa mambo mengi. Labda tutatokea siku tutakuja kupata, tutazungumza kwa urefu. Maana nimeambiwa nirudi tena Bumbwini na lazima inshallah nirudi tena Bumbwini. Lakini kuna mengi, tuna wenzetu wadogo wadogo tu tena wajuzi juzi, lakini wameweza kufanya mambo yao kwa sababu wana uhuru wa kujipangia mambo yao. Watu naambia kwa mfano hii Zanzibar kwa mazingira yake, uchumi mdogo, pahala padogo, ina mazingira tofauti ya kiuchumi na wenzetu Tanzania bara. Lile jinchi la kilomita za mraba 947,000 na kuchei. Huwezi kuwa na uchumi wako, wana madini, wana kila kitu. Haiwezekani uchumi wake ukapangwa kwa kutumia mfumo wa kikodi kwa utaratibu ule ule na nchi kama Zanzibar. Ya Uganda sitaki kuyazungumza. Lakini Kenya tumesikia hapa mshike mshike. Mara haruhusi kuleta mayai, mara haruhusi kuleta kuku, kachukuliwa kuku wote wakati wa moto. Lakini ilifika wakati kwa wenzetu, kuna kampuni kule Tanzania bara, hii kampuni ya ndege ya binafsi ilitaka kiongozi tu wa kuiendesha ile kampuni hapa Tanzania awe Mkenya, akakataliwa. Wakasema wapo wa Tanzania wenye uwezo. Tumeelewana? Kampuni binafsi ya ndege, sitaki kuitaja hapa, lakini inajulikana. Walikataa kata kata kwamba asije Mkenya kuendesha kampuni ile Tanzania, na tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuko kwenye, lakini leo ndio mahodari wao wa kusema kwamba mnaleta chokochoko za muungano. Lakini sisi tunachosema kwamba wao wana nchi yao na wakali kweli kweli, kitu kidogo hawakubali. Wanachogombana, wanachoshindana wao ni nani atakuwa hodari wa kuiendesha nchi yao. Ni sasa na watu mna nyumba yenu tayari, mnachogombana ni kutafuta nani ataweza kuitunza vizuri hii nyumba. Jamani, hili ni tofauti na Zanzibar. Sisi Zanzibar tujiulize, hiyo nyumba tunayo? Naam. Kwa hivyo kwanza siasa zetu ni za kugombea nyumba yetu, na katika hili kwa sababu hatuna jingine, ni hii ndio Mungu aliotupa. Ilikuwa kubwa ikapurwa purwa, wewe ikakatwa katwa, ikapunguzwa punguzwa mpaka ikabakia hicho tulichobakia nacho. Ndio Mungu alichotupa. Kuna watu wana kidogo zaidi ya hichi, lakini wanakithamini. Sisi angalau ni kilomita za mraba naambia 2600 na ushei. Kuna nchi kubwa na wenyewe wanaitunza na iko mbali kweli kweli kwa maendeleo. Singapore. Singapore ni kilomita za mraba 700 sijui na 80 na ushei.